Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 na sura ya 6. Karibuni sana wapendwa mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha katika mwendelezo wa kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Naomba tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya hii nafasi ambayo unatuunganisha wanao kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaamini Bwana, upendo wako uko na sisi, neema yako iko na sisi na uweza wako. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, usimame nasi Bwana, utusimamie ili tuweze kusoma na kujifunza neno lako la uzima sawasawa na utukufu wa Mungu. Hekima yako naomba iamue kwa wingi ndani yetu, uweza wako naomba uamue kwa wingi ndani yetu, ili sote Mungu kupitia neno lako ili tupate kujengwa, tupate kutiwa nguvu, tupate kuimarishwa, tupate kuvushwa sehemu moja hadi sehemu nyingine, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana sana sana, ambapo siku ya leo tunasonga mbele kwa kusoma kitabu hiki cha Samueli wa pili sura ya 5 na ya 6. Katika sura ya 5 tutakuwa tuna mambo makubwa matatu ya kuyaangalia. Tutaangalia juu ya Daudi mfalme wa Israeli, habari za ufalme wa Daudi. Pia tutaangalia Daudi namna alivyomiliki Yerusalemu. Na tutapata nafasi ya kuangalia wana wa Daudi waliozaliwa ndani ya Yerusalemu. Pia tutamalizia kwa kuangalia kushindwa kwa Wafilisti. Katika sura ya 6 ya kitabu hichi tutasoma kwa habari ya sanduku la agano linapelekwa Yerusalemu. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project. Kumbuka ni kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 na sura ya 6.
Mlango wa 5. Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, Tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale, hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiye uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakwambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Huko Hebroni alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi, wenyeji wa nchi ile. Hao ndio waliomwambia Daudi wakisema, usipoondoa vipofu na viwete, utaingia humu kamwe, huku wakidhani ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo. Lakini Daudi aliipiga ngome ya Sayuni, huu ndio mji wa Daudi. Naye Daudi alisema siku hiyo, yeye atakayewapiga Wayebusi na apande kwenye mfereji wa maji na kuwapiga viwete na hao vipofu ambao roho yake Daudi inawachukia. Kwa sababu hii watu husema, wako vipofu na viwete, hawawezi kuingia nyumbani. Basi Daudi akakaa ndani ya ngome hiyo, akaiita mji wa Daudi. Kisha Daudi akajenga toka Milo na pande za ndani. Naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Kisha Hiramu mfalme wa Tiro akatuma wajumbe kwa Daudi, akampelekea na mierezi na maseremala na waashi, nao akamjengea Daudi nyumba. Akajua Daudi ya kwamba Bwana amemweka imara awe mfalme juu ya Israeli, na ufalme wake umetukuzwa kwa ajili ya watu wake Israeli. Naye Daudi akazidi kujitwalia masuria na wake huko Yerusalemu baada ya kutoka Hebroni. Wakazaliwa zaidi kwa Daudi wana na binti. Na haya ndiyo majina ya hao waliozaliwa kwake huko Yerusalemu: Shamua na Shobabu na Nathani na Sulemani na Ibhari na Elishua na Nefegi na Yafia na Elishama na Eliada na Elifeleti. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumfuata Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akaulizwa kwa Bwana akisema, Je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, Panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal Perasimu, naye Daudi akawapiga huko. Akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perasimu. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana, alisema, Usipande, zunguka nyuma yao, ukawajie huko mbele ya Miforsadi. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya Miforsadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako uwapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi vilevile kama Bwana alivyomwagiza. Naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Mlango wa 6. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam, jina la Bwana wa majeshi akaye juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya. Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikunguaa. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Peres Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti muda wa miezi 3. Naye Bwana akambarikia Obed-Edomu na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabarikia watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi Akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu, asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena, kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake.